Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Juu. Nahisi ni pumzi ya mwisho, nikatero nikatero, yamenikuta makuu, hayabebeki mazito mazito, na kama kupendana ilikuwaga zamani, siku hizi kupenda tena mimi kumepitwa na muda. Ya nini kugandana gandana, michezo ya kizamani, siku hizi ukinipenda tunaenjoy kwa muda. Yeah.
Kina
Yes, this is a new song inaitwa Siwazi, so unaipata kwenye platform zote. Ciao.
kwa nini ulikuwa kimya?
Nilikuwa kimya kwa sababu kuna mambo yalikuwa nje na maisha ya kimziki, kwa hiyo nikalazimika kwanza kuchukua break kwa ajili ya kufix au mambo mengine, then tunarudi back. Yeah.
Sina Ujanja ilikuwa kubwa sana.
Yes.
Tegemea LOMODO atakuwa ni msanii mkubwa sana baada ya pale. Kuna tofauti.
Yes. Mimi sidhani kama kuna utofauti kwa sababu inategemeana. Unajua kwenye ukubwa inategemeana ulikuwa unatafuta ukubwa gani. So labda kuna kitu ambacho mwenyewe mlikuwa mnaki expect kwangu, afu mimi hicho kitu labda sikukiona kwa design hiyo, mimi labda kuna kitu kingine nilikuwa na expect. Kwa hiyo kwenye ukubwa unatofautiana. Mimi nadhani sijui watu wana ukubwa, wanazungumzia ukubwa upi? Numbers, maisha au unazungumzia ukubwa upi?
Tutegemea maybe baada ya kufanya collab ile na Nandy, sasa hivi tunakuwa tunazungumza maybe kwenye level za kina Harmonize, za kina Rayvanny. Ngoma ilienda sana.
Mimi nadhani tukizungumzia level tunamaanisha ipi? Level za kiki au level za kimziki? Kwa sababu mimi nadhani kimziki mimi nimekuwa and then nafanya mziki mkubwa. Na ngoma yangu ukisikiliza ngoma ambayo nimefanya mimi na atakao play kutoka kwa msanii mwingine, mimi nadhani kuna challenge kubwa utaiona kwamba dogo anaua sana. So nadhani watu wanashindwa kutofautisha tunachokizungumzia ni kipi. Kufahamika kwa ajili ya matukio nje na mziki au kurekodi ngoma kali.
Kwa kuna kufahamika kwa ajili ya matukio na kuna ngoma.
Yeah, yani vitu ni viwili tofauti. Yeah, kuna kufahamika kwa matukio ambayo unayafanya na kuna kufahamika kwa ngoma kali. Kwa hiyo mimi nilifahamika kwa ngoma kali na mpaka sasa hivi naishi kwa sababu ya ngoma kali.
Ndio.
Yeah.
Kuna wasanii Bongo wanaishi kwa ajili ya matukio.
Yeah, hiyo ipo wazi. Mbona wasanii wengi wanaishi kwa ajili ya matukio? Kwani wewe unaona mtandaoni sasa hivi kina happen nini, matukio au ni ngoma kali? Yeah.
Zinazungumziwa ngoma nice.
Mimi sijaona kama kuna ngoma kali ambayo kwamba ina challenge kiasi kwamba ndio inazungumziwa. Ingekuwa hivyo kuna ngoma ya msanii fulani hivi imefanya vizuri hapo nyuma, ingekuwa ni watu wanaoshika kidedea wasanii wenzetu kwamba ngoma kali imetoka sasa tuishikie kidedea. Basi kuna msanii alitakiwa apewe pushing sana hapo nyuma kwa sababu kafanya ngoma kali ambayo imetembea sana.
Nani wewe?
Of course naweza nikamuongelea Jay Melody. Jay Melody nyimbo yake Nakupenda ile ni nyimbo kubwa sana. Imefanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama msanii ambaye sina wivu naweza nikamzungumzia kwamba Jay Melody alifanya ngoma kali mwaka jana ambayo ilitakiwa ipate support. So huyo tu Marioo alifanyaga ngoma kali sana ambayo ilitakiwa ipate support na wasanii wengine wakubwa ambao wako hapa nyumbani kwetu, lakini mwisho wa siku hakuna support wanaifanya, lazima zaidi wanatafuta matukio ambayo wanaenda kutrendisha story kuwa kazi ambazo zimefanyika kwa wasanii. Of course, kwa sababu watu sasa hivi Bongo ukiangalia wanashindana wao kwa wao. Yaani ni kama wanajichukua wenyewe wanajiweka kwenye duara moja afu wanajipiga wenyewe. Sasa hapo mziki unategemea mziki unakuwa unaua, kwa sababu mwisho wa siku wenzetu huko wanapambana kila siku kuhakikisha wanakuwa wote kwa pamoja. Ukiangalia mziki wa Nigeria jinsi wanavyotuacha hatua, msanii akifanya kitu kizuri hata kama ni msanii mdogo anapushiwa karibia na wasanii wote. Lakini huku Bongo hakuna hiyo, yani kila mtu yuko na mambo zake, na ukifanya zaidi mtu anakutafutia tukio anaua, ili mradi tu lile tukio lije litrend, wewe muziki wako uzime. Kwa hiyo yani Bongo tumekuwa watu ambao tuna fake story kuliko muziki wetu.
Lakini hao ndio ambao wanafika na muziki wao mbele wanaposema wao.
Mimi sioni kama kuna mtu aliyefika mbele kimuziki. Bongo zaidi ni mmoja tu ambaye tunabembea naye labda kidogo ikausogeza muziki wake mbele, lakini kibongo bongo hakuna, yani hatuwezi kudanganyana, hakuna aliyepiga hatua kimuziki. Of course, hakuna aliyepiga.
Yaani wanasema si mtu yote, hata mimi naweza nikaongea hapa, kwa sababu ukizungumzia nyimbo yako inasikilizwa wapi, sote streams nyimbo zinaonekana zinasikilizwa mpaka nje. Hata sisi tunasikilizwa nje, ila ni ile nguvu kusema kwamba tuna bajeti gani za kusema tunaenda kufanya show nje. Lakini kila mtu, kila msanii anasikilizwa nje, inategemea na idadi ya mashabiki zake. Lakini yeye kwa sababu kashakuwa ana nafasi kubwa sana na ana nafasi ya kusema kwamba anaweza kafanya kitu chake, jambo lake sehemu fulani, anakuwa na nafasi hiyo. Lakini kimziki Bongo bado tuko nyuma sana. Yaani siwezi nikajisifia kwamba tumesogea, yani hapana, ni uongo.
Hivi kuna ulazima wanaume kusutana mtandaoni?
Mimi naonaga ni ushamba tu, kwa sababu hamwezi mkakaa mnazungumzia ni kitu gani ambacho mnakizungumzia, ni ipi faida ambayo mnakuja kuipata mwisho wa siku. Walichotakiwa wafanye tu ni wakutane, waongee, wajadili, waangalie wanabadili upepo mwingine wa muziki, na wanatoa kitu gani kipya cha muziki. Lakini sio kukaa na kusutana mtandaoni. Labda wanataka kuota matiti, tutajuaje?
Bana, Kabisa nakwambia bora basi kwenye hizo lebo zao kwa kwenye hizo lebo zao ungekuwa naondoka bila kulipa.
Yep.
Maybe maneno yasingekuwepo.
Na kulipa, unajua watu wanashindwa kuelewa. Kwenye lebo kutoka ukalipia, mimi nakiona ni kitu sahihi. Kwa sababu gani? Before hujasaini mkataba, kuna kipengele kilikuwa kinakuonyesha kwamba siku ukitaka kutoka utalipa. Lakini pia yule aliyekufikisha pale aliwekeza. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa anatarajia kwamba baada ya pale apate faida. Sema ndio hivyo, unakuta watu ambao tunasaidiwa huku nyuma wakati tuko na hali za chini, tunaenda tunapiga magoti, mimi kila kitu sawa, kila kitu sawa. Siku umeanza kuona 200 300, sasa unaona ile 300 mwenzao anaanza kuchukua 200 kwa sababu aliwekeza, unaanza kuiona nyingi. Lakini kiuhalisia ni kwamba Mwamba yuko sahihi kuchukua kipato kwa sababu ndio mkataba wake unaeleza hivyo kwamba lazima jamaa achukue kipato. Kwa hiyo yuko sahihi kuchukua kipato. Kwa hiyo masuala ya kulalamika au mambo mengine ni sawa na ujinga. Na sisi ambao tuna support huku nyuma kusema kwamba jamaa anaonewa, sisi ni wapumbavu, kwa sababu sisi wakati anasaini mkataba sisi hatujakuwepo. Na wakati anasaini mkataba ameusoma. Kwa hiyo mwisho wa siku ukija na ukamsaidia kucomplain yule mtu, ni unakuwa na wewe ni mpumbavu, kwa sababu mwisho wa siku unashindwa kuelewa kwamba kuna makubaliano ambayo yalifanyika baina yao, lakini pia amemtoa kwenye hali gani. Yani kuna vitu lazima ukumbuke. Yani umemtoa wakati hana 100, leo umemkuta na 200. Wewe unakataje ile 200 isigawike na boss?
Okay.
Yeah.
Kulikuwa na ulazima
Kulikuwa na ulazima, yani sio ulazima, yani ni muhimu.
kutangaza mtandaoni, umetoa bili.
Swala kutangaza mtandaoni kwamba nimetoa sijui kiasi fulani, sijui kama unaona kwamba afadhali umetoa, sisi hatuamini. Sisi tunachokiona ni kwamba mpaka umetoa hiyo, ina maana ndo makubaliano yenu kwamba lazima utatoa hivyo. Kwa hiyo mtu amepiga pasenti zake, kwa sababu mziki unajua unaishi. Unapotaka kuchukua haki zako zote uanze kuzimiliki mwenyewe. Mwamba pale lazima apige mahesabu, mimi faida yangu nitaka nichukue labda ndani ya miaka 20 mbele ningeingiza kiasi gani. Kwa hiyo anachokiangalia ni faida ambayo kwamba baada ya miaka 20 angepata kiasi fulani. Okay, labda mkiongea nini, mna bageni mkikubaliana, ameamua kuchukua kiasi fulani, kiasi kinachomtosha, kwa sababu mziki unaishi, atakula yeye na vitukuu. Umeona? Kwa hiyo mziki bado unaishi na ataendelea kuuza, atakufa, atauacha, familia yake itaendelea kuchukua tena, kwa sababu bado zile pasenti zinaendelea kutoka. Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa akichukua hata angechukua kiasi gani cha kwake. Yeah. Kwa sababu mfano nchi za wenzetu huko, msanii anapokuwa kwenye lebo, hata wanapovunja mkataba wao, kwa baadhi ya mikataba ambayo nimeisikia au nimeifuatilia, hata msanii akivunja mkataba labda wamekubaliana, huwa wanaendelea zile project ambazo walifanya kwao wakiwa yuko chini ya ile lebo, atalipa, na akivunja akitoka atalipia, lakini 20% ya mauzo ya ile nani ya ile ya zile kazi ambazo walifanya wakiwa na yeye, wale watu wataendelea kuchukua the whole life, maisha yako yote. Yeah.
Ipo siku utatupostia shemeji?
Yeah, muda ukifika, yeah, kawaida lazima niwapostie shemeji yenu mjue.
Sio kwa sasa hivi.
Ukiona hivyo ujue bado haijawa wakati sahihi au wakati sahihi wa kumleta shemeji yenu. Yes.
Tumejipangaje mwaka 2023?
Tumejipaka vizuri na watu watarajie kazi nzuri nadhani kwa mwaka huu. I say sijui vipi tu, lakini huko YouTube mpaka wataniuliza kwa nini unaachia nyimbo kila siku. Yes.
Kwanza napatikana wapi?
Nyimbo zinapatikana kwenye platform zote sasa hivi. Na niseme sehemu yoyote ambayo unahisi unaweza kupata mziki kwa ukaribu, ukiliandika jina langu Lomodo utapata kazi zangu zote. Yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.